Mjane mmoja pamoja na watoto wake katika kijiji cha ADC mjini Garissa analilia haki baada ya kipande chake cha ardhi cha hekari 150 kunyakuliwa na mabwenyenye. Mama huyo wakati mmoja alienda mahakamani na kuwasilisha kesi ambayo alishinda miaka 12 iliyopita, lakini mpaka sasa waliovamia shamba lake hawajaondolewa. Faisal Abdurrahman anaarifu zaidi.
Familia hiyo iliwasilisha kesi mahakamani mwaka 1994 na kesi hiyo kuamuliwa mwaka 2009, huku hakimu mkaazi wakati huo David Mburu akiipa familia hiyo umiliki wa shamba hilo.
Babangu alifariki 1995, late 95. Tunaona hii borehole ambaye ilidriliwa na county government. Kama kulikuwa na ruling ya 209 ambaye ilisema mahakama hii ardhi ni yetu na ni Tana Farm number 31 as registered na ni ya Sheikh Dagane na sisi ndo watoto wa Sheikh Dagane na huyu ni mamangu. Sisi tunaona kama hapo tumekosewa.
Amri iliyotolewa na mahakama ya kuwatoa wale waliokuwa ndani ya kipande hicho cha ardhi haikutekelezwa, kwani mjane huyo hakuwa na uwezo wa kusoma na kuandika.
Saa zile ambayo ilikuwa inatakana eviction ifanyike haikufanyika bahati mbaya, ambapo mama yetu ndo alikuwa na hapo na mamangu hakuwa amesoma na sisi tulikuwa wadogo. Saa hiyo tulikuwa tunasoma.
Kinaya ni kwamba aliyekuwa chifu wakati huo na ambaye aliidhinisha kipande hicho na kuthibitisha umiliki kuwa ni ya familia hiyo ni mmoja wa wale walionyakua sehemu ya kipande hicho.
Ndio hii mori yake. Sasa hii shamba yetu nusu yeye anachukua. Wakati unakufa bana yangu, yeye anachukua shamba yetu. Hii watu anachukua shamba yetu, anagawanya mali tatu.
Mjane huyu alisema chifu huyo mstaafu alifanya hivyo baada ya mumeo kufariki mwaka 1995.
Sasa kama Kenya, kama sisi hiko haki ya miskini, sisi shamba yetu anachukua watu. Hiyo watu iko na pesa na iko na watu kubwa kubwa. Sisi na mtoto na mama na mtoto kidogo, wale watu anachukua shamba yetu. Tunataka serikali isaidie sisi.
Familia hiyo inashangaa ni kwa nini serikali ya kaunti hiyo iliweza kuchimba kisima katika kipande hicho ili hali walifahamishwa kuwa ni ya familia hiyo. Kwa sasa mjane huyo anaishi kwa mmoja wa binti zake.
Na tumeteseka kwa vile hatuna wanaume wako na wamali na wa vijana wetu walikuwa wa kidogo. Sasa wameingia hawa ndio waligawanya plot, walifanya shamba na wanyumba na wamenyang'anya plot yetu. Ilikuwa kesi imepita mahali mingi na hatukupata usaidizi yoyote. Tunaomba tupate usaidizi kama iko serikali.
Wanataka serikali kupitia kwa idara ya mahakama iingilie kati na kuwarejeshea kipande hicho cha ardhi. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.